Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Edwin Singano. Kubwa zaidi ni maandalizi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo wao yamekuwa yakiendelea huko nchini Misri, lakini pia Young Africans inatupa taswira gani kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utapigwa Septemba ya 16, lakini Tanzania watashuka dimbani mchezo wa robo fainali dhidi ya Morocco. Haya mambo yamekaaje? Nipo hapa na George Job kuchambua mchezo huo, lakini pia taarifa ni nyingi, lakini pia nikukumbusha tunapewa nguvu kubwa sana na Channel 1 Kaosha, ni wahudumu wakiwa wamebebea kabisa mabingwa wa kutoa maboresho ya gari lako. Kama wewe gari yako inahitaji service mbalimbali, kwa hiyo Channel 1 Car Wash wanatoa huduma 3D agreement kubadilisha matairi, lakini pia service ya injini ya gari yako. Kwa hiyo kama gari yako injini yake inasumbua, basi Channel 1 Car Wash ni mabingwa wa kutoa huduma hiyo, lakini pia kwa namna ambavyo wanabadilisha oili. Kwa hiyo gari yako kama inahitaji pia kubadilisha oili, unaweza ukawacheki Channel 1 Car Wash ukapata huduma hiyo. Kwa wanapatikana Mabibo NIT. Kwa hiyo kama ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini pia kama mkazi wa nje ya Dar es Salaam, unaweza ukafika Dar es Salaam Mabibo NIT, unaweza ukapata hapo na ukapata huduma mbalimbali. Kwa mawasiliano ni nambari ya simu 0670 na 999 22 23 mwisho. Kwa hiyo unaweza ukawapigia kwa kawaida ama ukawacheki WhatsApp, unaweza ukawapata. Karibu sana tuizungumze michezo. Jojo, habari za sasa?
Salama.
Mambo vipi?
Kwema.
Mwanasonga vizuri?
Alhamdulillah.
Tunazungumzia kwa namna ambavyo tunaelekea sisi kama Watanzania kwenye mchezo wa robo fainali mashindano ya CHAN 2025. Lakini tuanzie na Simba, maandalizi yao ambayo yamekuwa yakielekea kule nchini Misri chini ya kocha Fadlu Davids. Kwa kweli umeitazama Simba na maingizo mapya sana ambayo yameingia chini ya mwalimu Fadlu Davids. Maandalizi yanaendelea kule. Taswira gani Jojobu ambao umepiga na mechi za kirafiki ambazo Simba wamekuwa wanacheza? Nikasema nikutafute kwa namna ambavyo nipate maoni yako mawili matatu kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Well, no, siko kwenye nafasi ya kutoa maoni mengi kwa sababu sijaona mchezo wao wote. Lakini wamefanya sajili ambazo zinaonekana kuwa nzuri na mwalimu ni yule yule ambaye amekuwepo kwa msimu uliopita. So basically alikuwa anafahamu nini ambacho anahitaji na kwa kiasi kikubwa nadhani atakuwa amepata wachezaji ambao walikuwa anawahitaji. Kwa sababu tumesikia hapo katikati namna ambavyo walikuwa kwa wachezaji ambao walionekana kusajiliwa bila ridhaa yake. Kumekuwa na tofauti za hapa na pale, lakini wengi wameonekana kuwa ni machaguo yake. So pengine tutaraji watakuwa na timu nzuri zaidi ya msimu uliopita.
Tutaraji itakuwa ni timu nzuri ambao na msimu uliopita kama ulivyozungumzia. Majina mapya ambao yapo sasa kikosini, George Job. Tumeona Simba wameondosha majina mengi sana kwa namna ambavyo Fadlu alikuja na msemo kwamba anajenga timu. Hii haina effect yote ama athari yote kwa sababu wapo waliondoka ni wengi, ni kama wanaanza tena kuanza upya, ama hii haina athari yote kwa Mwalimu Fadlu?
Hauwezi kujenga ukiwa na wale wale ndani. Kwa hiyo lazima utoe watu ili ulete hao wengine. Na ni kitu ambacho kilikuwepo kinatarajiwa. Kwa hiyo mimi sioni kama itakuwa na effect.
Tuangalie sasa Mwalimu Fadlu, zile mechi za kirafiki za kule. Wengi kuna matokeo yanatoka kwamba Simba inapoteza. Tumeona jana Simba ameshinda. Hizi mechi za kirafiki kuna namna ambavyo zina onyesha effect kwa Mwalimu Fadlu kwamba ile mechi ile, kuna mechi ambayo imechezwa amepoteza, lakini ya jana imeshinda. Kuna namna ambavyo hii ndio analysis nzuri kwa Mwalimu Fadlu Davids, kwa namna wengi wanaongea kwamba Simba mara inapoteza mara inashinda. Hii ina athari, tunaweza ina umuhimu gani kwa Mwalimu Fadlu?
Hakuna timu isiyofungwa. It's that simple. Yeah, hakuna timu isiyofungwa. Kwa hiyo kufungwa ni kawaida katika mchezo. Kwa hiyo pre-season it's a pre-season. Na season ni swala lingine tofauti.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba mechi za kirafiki zinaongeza kitu kwa Mwalimu Fadlu Davids.
Lazima, na ndio maana alizihitaji. Yeah.
Tuangalie sasa kwa namna ambavyo wanauelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na mechi ya kwanza kabisa ni dhidi ya Young Africans. Hiki ni kipimo sahihi na tunasema kwamba na hapo ndipo tutaiona taswira ya Simba ya msimu huu wa 2025 2026 dhidi ya Young Africans, mechi ya Ngao ya Jamii.
Ni kipimo cha kila mtu kwa sababu wanakutana wao na ndo ambao walikuwa wanapigania ubingwa msimu uliopita, wamekuwa na pre-season zao, wamekuwa na sajili zao mpya. Kwa hiyo itakuwa ni kipimo sio tu kwa Fadlu, kwa kila mtu. Yeah, kwa kila timu itakuwa ni kipimo sahihi.
Sasa tuangalie effect ya hiyo mechi kwa upande wa Simba. Wao ndio wanaonekana wana matamanio ya kupata ushindi kwa sababu wamekuwa na consistency ya kupoteza kwa mpinzani wao Young Africans. Hii mechi itakuwa na pressure kwa Mwalimu Fadlu Davids kuendea huo mchezo, na historia anaijua, na kwa namna ambavyo wamekosa ubingwa, lakini pia wamekuwa wanapoteza mara kadhaa kwa Young Africans. Ina pressure kwa kiasi gani kwa Simba wenyewe?
Sio ni pressure kwa sababu it's a new season. Ni msimu mpya. Kwa hiyo kwa nini iletwe pressure kutokana na matokeo ya msimu wa nyuma? Sio ni pressure yoyote. Kwani unaamini kwamba mechi haina pressure kwa Yanga akifungwa? Kwa sababu ni mechi ambayo inafungua msimu. Kwa hiyo whoever ambaye anashinda Good for the team. Kama ni Simba, kama ni Yanga, lakini pressure iko upande mmoja. Na wala siwezi kusema kwamba ni pressure kwa Fadlu. Yaani kwa nini tunaweka tu Fadlu?
Kwa sababu Simba wamekuwa na consistency ya kupoteza mbele ya Young Africans na wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo, pengine na hii ndio maana nikasema haswa pressure kubwa ni kupoteza kwa mwendelezo kwa mpinzani wake Young Africans.
No, basically kwa sababu hata Yanga nao ina wachezaji wapya, ina mwalimu mpya. Vipi kama wewe naye akifungwa mechi ya kwanza tu dhidi ya Simba, haina pressure kwake? Kwa Folz naye si mechi ya kwanza anaweza na Simba. Akifungwa
Inaonekana kwamba Simba ndo ana pressure na kwamba hata Simba akifungwa ndo kutakuwa na maswali mengi.
yani Sioni pressure tu kwa Simba, ndio maana nimekutolea mfano. Simba akishinda hamna pressure kwa Folz.
Pressure itakuwepo.
Kwa hiyo ndio maana nikasema sio tu tusizungumzie Fadlu, tusimzungumzie Simba tu peke yake. Kwa hiyo ni pressure kwa wote. Ndio maana nakwambia huwezi kupeleka pressure kwa ajili ya matokeo ya msimu wa nyuma. No pressure. Ni msimu mpya, wachezaji wapya na kila kitu kinakuwa kipya. No pressure.
Kwa ni wazi Simba wanaingia upya kama wamesahau kila kitu ambacho kimetokea misimu iliyopita.
No pressure, ni msimu mpya kwa sababu hamna atakayepewa kombe kwa matokeo ya msimu wa jana. Yeah, no pressure.
Kwa namna sasa ambao tunawamulika Simba. Hili ni taji la kwanza kabisa la ngao ya jamii. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama klabu na kama kocha Mwalimu Fadlu ni wazi atakuwa na matamanio ya kukinyakua kile kikombe ili kuweka hali ambayo ipo nzuri kwa wenye klabu yake ya Simba. George.
Simba na Yanga ni vilabu vikubwa ambao vinatamani kuchukua kila michuano inayoshiriki. So matamanio hayawezi kuwa kwa Simba peke yake, atakuwa ni kwa wote kwa sababu ndo mnafungua msimu. Nani ambaye hataki kufungua msimu na kombe? Kwa hiyo that's mimi nadhani iko to both parts. Ndio maana sitaki kuzungumza tu kwamba eti ni Simba ni Simba ni Simba ni Simba, hapana. Hata Yanga nao pia wanatamani kulichukua. Kwa hiyo iko katika pande zote mbili. Na ndio maana hata pressure nakwambia ina apply kwa pande zote mbili. Ukifungwa umeanza vibaya, ukishinda umeanza vizuri na ni taji la kwanza. Kwa hiyo kila kitu kiko on the table. Kila kitu kiko on the line kwa pande zote mbili.
Juju, umeitazama mechi ya kwanza ya Young Africans ya kule Rwanda. Wengi maneno yalikuwa mengi kwamba Young Africans ni kama imebadilika kwa namna moja ama nyingine. Wengi walichukulia Young Africans ni timu ya kawaida. Ni kweli kulikuwa kuna mabadiliko yao? Kwako wewe binafsi ambayo umeitazama ile mechi na umewatazama Young Africans, ni kweli umegundua kuna utofauti gani kwenye kikosi cha Young Africans na umemzungumzia mwalimu mpya Feruzi?
Siwaelewi watu ambao hawakutarajia mabadiliko, yani sinakuwa sielewi. Ni msimu mpya, again ni msimu mpya. Kuna mwalimu mpya, kuna wachezaji wapya. Yaani kwa nini usitegemee mabadiliko? Haiwezekani kama vile vile. So ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa mabadiliko ni kitu ambacho kila mtu anapaswa kukitarajia. Hata ukichukua hiyo Yanga ikiwa chini ya mwalimu yule yule katika misimu miwili mitatu tofauti, kuna utofauti. Kwa so long as kuna wachezaji wapya ndani yake, lazima kuna mabadiliko utayakuta.
Wengi wamezungumzia mabadiliko ambayo ni kama yanahusu sana negative na sio positive.
Hapo sasa nategemea na mtu amechagua kuangalia nini. Da, hapo sasa ndo kila mtu amechagua kuangalia nini.
Ndio maana nikakuuliza
Positivity, the negativity depends na kila mtu. Sasa mimi siwezi ku conclude kwa ajili ya mechi moja tu alafu ya kirafiki. Kwa najua tu kwamba effect lazima iwepo kwa sababu kuna wachezaji wapya hawajapata muda wa kutosha kuwa pamoja na ni mechi ya kwanza ya kiushindani, ya kirafiki ndio, lakini ya kiushindani against timu ambayo iko kwenye hiyo level kwa mara ya kwanza. So kuna vitu vingi bado havijakaa sawa.
Tuangalie sasa kwenye kikosi cha Simba yupo mshambuliaji ambaye anazungumzwa Jonathan Sowah, na taarifa zinatoka kwamba ataukosa mchezo wa ngao ya jamii. Wengi wamekuwa na maswali mengi sana kwamba huenda utovu wa nidhamu ambaye alipata kadi nyekundu dhidi ya Young Africans finali ya CRDB huenda unawagharimu Simba. Ni kweli kwamba Simba watakuwa na pigo hilo katika hiyo mechi ya ngao ya jamii kumkosa Jonathan Sowah, Joy Job, au mchezaji mwenyewe anaanza kujitengenezea pressure mapema kwenye klabu yake?
Pressure inatokana na nini? Sielewa. Yaani pressure inatoka wapi?
Wengi wanasema kwamba huenda hata Sowah mwenyewe anaanza kujitengenezea pressure kwamba kukosa mchezo na maneno mengi yanazungumziwa nje ya uwanja.
Sielewi kwa sababu nani ambaye alikuwa anajua kama Sowah atakuwa mchezaji wa Simba?
Ni wachache mno.
Yaani nani ambaye alikuwa anajua kwamba Sowah atakuwa mchezaji wa Simba kwenye ile finali?
Hapana.
So kwa nini saizi iwe pressure kwa kadi nyekundu ambayo alipata akiwa Singida? Yaani where is that pressure coming from? Kwa si kuna nadharia zingine zinajengwa, ni honest nashindwa kuzizungumzia si. Kwa nakuwa nakosa comments sana ambazo zinaweza zikawa sahihi kuzungumza mbele ya kamera. Yeah.
Tuzungumzie sasa, Simba ina washambuliaji kama Dese Mukwala, ina Jonathan Sowah na taarifa inahusishwa kwamba Selemani Mwalimu japo bado hajatambulishwa kikosini hapo. Kwako binafsi ni safu ya ushambuliaji ya namna gani chini ya Mwalimu Fadlu?
Inaweza ikawa ni safu ya ushambuliaji nzuri kwa sababu tumemwona Sowah kwa muda mfupi amefunga goli za kutosha.
Lakini Selemani Mwalimu mpaka anaondoka naye alikuwa na wastani mzuri wa magoli. Mukwala pia kadhalika msimu uliopita alikuwa na msimu mbaya. Kwa kuwa na hizo option tatu katika eneo la ushambuliaji wa kati it's not a bad move. Kuna wachezaji wengine ambao wameongezwa, akina Bajaber kutoka kwa upande mwingine, kuna akina Mpanzu ambao walikuwepo kuanzia msimu uliopita. So nadhani watakuwa wako na quality nzuri katika eneo la ushambuliaji.
Kwa hiyo ni wazi anakosekana Soa, replacement ambao wapo kama Selemani Mwalimu pamoja na Dese Mukwala, unakuwa huna shaka na kama umemkosa Jonathan Sowah. Jojo ndio unachomaanisha?
Wewe utakuwa na shaka?
Eh?
Wewe utakuwa na shaka?
Kwa wote wawili mimi sina shaka.
Basi.
Ah.
Yeah.
Tuangalie sasa namna ambavyo msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara unashuka dimbani. Umezitazama timu nyingi sana zimesajili, maingizo mapya sana yameingia kwenye timu za ligi kuu. Kwako binafsi ni tunaenda kushuhudia ligi ya namna gani na usajili huu ambao umefanyika kwa ujumla kabisa?
Nadhani itakuwa ligi yenye ushindani. Yeah, itakuwa ligi yenye ushindani. Sijaona signing za Singida, lakini nimeona Yanga, nimeona Simba, nimeona Azam, so I think itakuwa a competitive league, lakini kwenye kushuka daraja pia kutakuwa kuna ushindani kwa sababu waliopanda sioni kama ni timu ambazo zinaweza zikawa na nafasi kubwa ya kushuka. So possibly inawezekana kuna mtu ambaye alibaki ligi kuu msimu uliopita akashuka msimu huu. Sijui atakuwa nani. Hiyo depends na watakavyokuwa wamesajili na watakavyo perform ligi itakapokuwa imeanza. Kwa hiyo nadhani tutakuwa tuna ligi yenye ushindani zaidi.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upande mkubwa sana. Tuangalie sasa timu yetu ya Tanzania dhidi ya Morocco kesho, mchezo wa robo finali mashindano ya CHAN. Kwako tunaenda kukutana na mechi aina gani? Tukishuhudia na hatua ya makundi ambayo tumecheza na tumefanikiwa kuongoza kundi. Hii ni test ya namna gani dhidi ya Morocco na mchezo mkubwa wa robo finali?
Kwa tunahitaji kujiandaa ipasavyo na tunahitaji kuwa na imani ya kwamba tunaweza kufanya. Tunacheza against Morocco, taifa kubwa kimpira kwa maana ya kwamba kwa ujumla, lakini tunacheza against Morocco ya wachezaji wa ndani. So tuna uwezo wa kuwa na nafasi ya kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa sahihi kwa upande wetu kwa ajili ya kutuvusha kuelekea kwenye semi final. Tunahitaji ujasiri kutoka kwa wachezaji wetu, lakini mbinu sahihi kutoka kwa walimu ili kuweza kushinda mchezo. Otherwise wajiandae tu na aerial duels ambazo zitakuwa zinawakabili kwa sababu Morocco sometimes wanatumia sana crosses.
Mwalimu Hemed Morocco, umemtazama baadhi ya hizi mechi kwa namna ambavyo amecheza na tunaenda kukutana na Morocco. George Job, kwa namna ambavyo watu wengi wamekuwa na mashaka kwamba huenda hiki kipimo ambacho tumekutana nacho kwenye hatua ya makundi ni tofauti kabisa na mechi ya dhidi ya Morocco. Kwako binafsi unamuona mwalimu Morocco akiingia kiutofauti kabisa na kwa namna ambavyo kuandaa mbinu mkakati, kwa sababu hii ni knockout, Jojo.
Sioni cha tofauti ambacho tutaenda nacho. Nadhani amemaliza anachoweza kufanya.
Kwa sababu ni mechi ambayo ni wapinzani tunashuhudia kwamba ni tofauti na wao, kwa sababu mengi alizungumziwa kwamba Tanzania hawapo kwenye ile kundi ambalo wengi walizungumzia kwamba Tanzania wanakutana na timu za kawaida, ndio maana nikagusia kwa timu kama Morocco, ndio maana nikasema anaweza kaingia kitofauti kabisa.
Kundi la kawaida linakuwa aje? Kwa sababu Nigeria kashindwa kupita makundi, si ndio? Kongo kashindwa kupita makundi. Kwa hiyo kundi la kawaida linakuwaje? I think tumekuwa na michuano mizuri, that's all, bila kujali nature ya kundi lilikuwaje au nani amefanyaje. Yes, kuna watu wametoka kwenye kundi hili hili, tutaona akicheza na watu wengine wa kwenye makundi mengine pia. Kwa I think tu kwa ujumla sisi tumekuwa na michuano mizuri. Hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kuzungumza.
Sawa, kwa namna ambavyo sisi kama Watanzania tulioyafanya hapa, tumevunja historia kwa namna ambavyo miaka mingi sana imepita. Tutakuwa tuna deni tukitolewa hapa mapema ama tutakuwa tumeimprove kwa namna moja ama nyingine?
Kwa nini tunafikiria kutolewa? Tufikirii kama tunaweza tukaenda mbele zaidi. Mimi I think tunaweza kuvuka. Yeah.
Ndio maana nikasema ni kibezi kwenye upande.
No, yani sijui kama tutakuwa na deni kwa sababu bado sijafikiria kutoka. Bado sijafikiria kutoka.
Ila kwako umeshuhudia ni Tanzania namna gani? Mashindano ambayo ameanza CHAN chini ya Mwalimu Hemed Morocco, ni Tanzania ambayo imeimprove?
Inategemea unalinganisha na ipi sasa. It's unfair kuifananisha hii na ile kwa ujumla ambayo inakuwa na wachezaji wengine wa kutoka mataifa mengine wanaocheza katika mataifa mengine. Kwa hiyo sijajua, ukifananisha hivyo unaweza kusema kuna hiyo tofauti, lakini ukisema yenyewe tu icompare yenyewe zenyewe ushiriki wake kwenye tournament tumefanya vizuri so far.
Kwa hiyo ni wazi kabisa Hemed pamoja na benchi lake lote la ufundi kuna kitu kikubwa sana ambacho ameongeza kwa haya mashindano ya CHAN.
Well, tumefanya vizuri. Tumefanya vizuri.
Tumezungumza mengi sana na Job kuhusiana na Simba lakini pia Taifa Stars. Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani sana.